Wengine wanazaliwa na jinsia mbili, anaweza kuwa na jinsia ya kike akawa na jinsia ya kiume. Kweli kuna zile ambazo baada ya vipimo zinaweza zikafanyika akabaki na jinsia moja tu.
Kijana mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa kijiji cha Kinazi katika halmashauri ya wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma, ambaye jina lake linahifadhiwa, ametoa ombi kwa Watanzania, serikali na hata wataalamu wa magonjwa ya upasuaji kumsaidia kutatua changamoto aliyonayo ya kutokuwa na jinsia ili awe kama wanadamu wengine. Kadi News imepata taarifa za kisa cha kijana huyu na kufunga safari ya takribani saa moja kwa pikipiki hatimaye na kufika nyumbani kwao katika kijiji cha Kinazi, lengo ikiwa ni moja tu, kuhakikisha anapata msaada wa changamoto yake. Kwanza yeye mwenyewe anasimulia.
Ndo nimekuwa hivyo sasa. Wazazi ndo walinihadisia hivi kwamba ulipozaliwa ulikuwa mlemavu, mlemavu wa sehemu za siri. Nilipokuwa mlemavu wa sehemu za siri ndo nikazidi kukua. Baba na mama wananihadisia kwamba nilipozaliwa walinipeleka Kabanga. Waliponipeleka Kabanga wakawa wamenifanyia operesheni. Nilipofanyiwa operesheni ndo ikabidi kwanza waniambie kwamba wawaambie wazazi kwamba waje hapa nyumbani. Walipokuja nyumbani ndo wakakosa sasa msaada tena wa kunirudisha wapi? Kule Kabanga. Operesheni kwa ajili ya ulemavu nilokuwa nao mara ya kwanza, kwa sababu mara ya kwanza nilipozaliwa eti kulikuwa kuna kinyama fulani kwenye kibofu cha mkojo. Alafu mzungu ndo akatengeneza sasa, ikawa ametengeneza kama vile kuna ujisia wa kiume pembeni yake na kuna tundu pembeni tena la kutokezea mkojo mara kwa mara. Ilikuwa ni shida. Hata sasa hivi mkojo unajitokeza mara kwa mara, unatoa kidogo kidogo
Yaani hautoki kwa
kwa wakati hamna, unatokea mara kwa mara, muda wote unakuta nimelowana. Haja kubwa yenyewe naenda, lakini haja ndogo ndo hivyo inatoka matonye matonye hivyo hivyo muda wote.
muda wote.
Kwa hiyo sehemu ambayo alitengeneza huyo dokta. Naweza kusema kwamba sizipati kwa sababu ninapoingia inaanza kwanza kuniuma tumboni, alafu inatoka vitu vyeupe vyeupe, ndo naviona hivyo. Maisha yangu jinsi nilivyokuwa, nimekaa nikifikiria kwamba nitaishije kama mwanadamu kama wengine. Nimekaa najishughulisha hata tu shughuli tudogo tudogo kama kulima, nikiwasaidia wazazi, kwa sababu Mungu ameniwezesha nikiwa na nguvu za kufanya kazi kama sabuni, kama mafuta, kama nguo. Mzazi waga simtegemei sana kwa hilo. Kama nikipata sehemu ya kulima mchicha, najishughulisha hivyo kuuzauza mchicha ili nipate mahitaji madogo madogo kama hayo. Naumia sana kwa sababu niko tofauti na watu wengine. Naumia sana waga nikiwa katika makundi ya watu wengi. Waga najiuliza sana, niko tofauti na watu wengine sana. Kwa mfano waga unakuta watu wanakunyanyapaa, wanakushangaa mbona huyu yuko hivi na hivi. Watu wengi wanajua tu kama sehemu hii nilikoishi hapa mtaa wetu huu, wananifahamu jinsi nilivyo, kama mimi ni mlemavu wa sehemu za siri. Kwa upande wa wavulana waga kweli wananijia mara kwa mara, ila nikimuona kwamba mvulana yuko anania na mimi ya kunifuatilia, nikimuona kwamba anania na mimi namwambia ukweli jinsi nilivyo. Ikitokea hivyo namwambia ukweli jinsi nilivyo, kama ni mtu mwelewa ananiacha na maisha yangu. Ningependa watu wangenisaidia kwa jinsi nilivyo, ningekuwa na hamu ya kuwa kama watu wengine. Ningekuwa na hamu na kuwa na watu kama watu wengine. Angalau ningefarijika, angalau hata huu mkojo ungekataa kuwa unatoa matonya matonya, ndio ningefurahi zaidi.
Alizaliwa kama watoto wengine, lakini alipopokelewa na mkunga tukakuta hapa chini ya kitovu hakuna harama inayojulisha kuwa ni mume au ni mke, lakini kilichoonekana chini kilionekana kitu kama makinda.
Hapo hapo kamchukua moja kwa moja hospitali Matiazo. Alipofika hospitali Matiazo, madakta wakampokea na kumpima. Walimpima kwa x-ray, na mimi nilikuwa naona. Wakaangalia ubongo, wakakuta ubongo upo. Kaangalia hapa mapafu, kuta yapo. Wakaangalia mfupa wa mgongoni ambayo ni colonne vertebrale, wakakuta mti wa mgongo upo. Wakaona, wakaangalia mafigo mawili, wakakuta mafigo yote ni mawili. Basi daktari akanipa historia kuwa ni binadamu. Ushauri walionipa wakasema muwahishe moja kwa moja hospitali Nyamasovu. Akachukua utaratibu huo, mimi na mke wangu tukampeleka hospitali Nyamasovu. Pofika Nyamasovu akapokelewa na madaktari. Alipopokelewa na madaktari wa Afrika kama sisi, baadaye wakamwita daktari mzungu. Walipokuja akaangalia, wakanipa ushauri, wakasema tunataka kuangalia, je, huyu binadamu anakojolea wapi? Wakachukua kitu kama pamba, tupamba, wakaweka pale kwenye ile sehemu ambayo inatambulisha ume au uke. Basi walipoweka pale, daktari mzungu alipoweka pale, halafu wakafunga vizuri, basi wakamlaza kitandani, tukalala hapo. Kesho yake kuja kuangalia matokeo, ndipo nikaambiwa na daktari kwamba ni binadamu tena anakojolea sehemu hiyo hiyo. Kunyonya alikuwa ananyonya kama kawaida, kulia alikuwa analia kama binadamu. Unaona, bado ya hapo basi wakanipa ushauri kwamba aendelee kukaa hapo kama muda wa siku 3. Baadaye wakasema mrudishe nyumbani. Ushauri tumekupa, baada ya siku 30 huu unamrejesha hapa hospitali, tuwe tunaendelea na vipimo. Nilifuatilia ushauri kama huo, nilifuatilia kama miezi 3. Basi baadaye wakaniruhusu nenda akakae nyumbani. Daktari mzungu alisema hivi, tungempiga operation, lakini kwa sababu bado umri mdogo operation haiwezekani. Basi baada ya hapo tukamrejesha hapa nyumbani. Basi tuliendelea kukaa hapa. Kumbe mtoto alikuwa hana hali nzuri, akawa naendelea kulia hovyo, kulia hovyo, kulia hovyo. Basi baada ya hapo ikaonekana mimi na mke wangu tukachukua utaratibu. Mke wangu akachukua huyo mtoto akambeba mgongoni mpaka wilayani Kasulu. Alipofika huko wilayani Kasulu, wakajaribu kupima, wakaona kweli mambo hayawezekani, wakamruhusu Kabanga. Alipofika Kabanga akapokelewa na madaktari, wakaendelea na matibabu yake kumwangalia yule mtoto. Kumbe walipoona kama imeshindikana, labda ikaonekana kwamba akaja daktari mzungu. Alipokuja daktari mzungu akamfanyia operesheni, akajaribu kufunga jinsi alivyoelewa. Basi akatoa ushauri kwamba mrudishe nyumbani, endapo atakapoendelea kukua atafanyiwa operesheni mara ya pili, ili madaktari watafute sehemu ya kufanyia ya kutokea mkojo. Basi akatoa ushauri kwamba operesheni huu tumefanya kwa msaada, lakini operesheni wa pili mzazi utakugharimia dola nyingi za fedha ambazo labda utaweza kulipa, kwa sababu matatizo yake ni magumu sana. Basi mtoto alipoletwa, basi kule kulia kukatulia, akaendelea na kukua, akaendelea na kukua mpaka hivi. Basi baada ya hapo tukaona kweli mambo hayawezekani. Matatizo yake vile vile mpaka kufikia umri wake mkubwa. Sasa ile tatizo ikaendelea kukua, nikaona akawa anajishikashika huku huku kama ni kitu kinataka kutokezea huku ha? Basi nikawa naona kweli ni matatizo kweli, sina la kufanya.
Niliwahi kuwa namrudisha huko Matyazo, wakawa wanatibu magonjwa ya homa tu, lakini magonjwa ya kuumbwa kwa namna hivyo ilishindikana. Basi mpaka leo hii mtoto anaendelea na hali kama hiyo ya matatizo kama hayo. Kinachotupa imani tu ni kuendelea kusali, kumuomba Mungu. Hatuna huduma nyingine mpaka nilifuatilia hata kijijini kuomba msaada. Na hapa nina barua ambayo niliandikiwa wakati alipozaliwa, ikaonekana apatiwe huduma huko Maweni, eti asaidiwe bure kwa kiserikali. Niliwahi kumpeleka huko Maweni. Basi nilivyowapa barua ile wakasema hiyo barua haikusaidii chochote. Nilipeleka Matyazo wakasema hiyo barua haitusaidii chochote. Basi huyo mtoto nikamrudisha, tukaendelea kukaa hapa tunamtegemea Mungu.
Hizo kwanza, watu wanaoumbwa namna hiyo tunasema congenital abnormalities kwa kitaalamu. Hayo ni maumbile ya kuzaliwa nayo. Sasa kama umbile la kuzaliwa lina tatizo, huwa hakuna kurekebisha kwamba kama amezaliwa na jinsia, wengine wanazaliwa na jinsia mbili, anaweza kuwa na jinsia ya kike akawa na jinsia ya kiume. Kweli kuna zile ambazo baada ya vipimo zinaweza zikafanyika akabaki na jinsia moja tu, lakini inabidi uongee na yule mgonjwa au na ndugu wao wanataka awe na jinsia ipi. Kama atapenda awe na jinsia ya kike, basi inaweza kutengenezwa jinsia ile ya kiume ikaondolewa, halafu akabaki na jinsia ya kike. Au kama atataka jinsia ya kiume, basi ile jinsia ya kike inaondolewa, anabaki na jinsia ya kiume. Kwa hiyo hii inawezekana, lakini kuna zingine ambazo haziwezekani kabisa kuweza kutengenezwa baada ya kuwa umefanya vipimo ukajiridhisha ukaona kwamba mwingine hana jinsia yoyote, lakini panakuwa pamefungwa. Ili katika tunasema embryology au organogenesis. Kwa hiyo unakuta kunakuwa na vitu ambavyo vinakuwa vinakosa pale, ndio maana kiumbe kinatengeneza ambacho sivyo. Katika hali ya huyo mtoto au binti, basi ni vizuri kama uwezekano upo akasaidiwa, pewa msaada wa kuweza kufika hospitali ili aweze kufanyiwa vipimo. Kisha fanyiwa vipimo, basi tutaelewa tufanyeje sasa. Lakini mara nyingi sana hawa wagonjwa hata mimi ninapowapata, kwa sababu vifaa havipo na bado ndio tunaendelea kukusanya vitu vifaa, basi kwa wakati huu naweza nikapeleka kamwandikia rufaa akaenda hata hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwa sababu pale vipimo vyote vipo na pale wagonjwa wengi sana wanakuwa wanapata huduma na zinarekebishwa namna hiyo, kama hilo tatizo lake inarekebishwa na anakaa vizuri.